Songa kweli kweli. Namna tunaangazia fasihi, wapenzi wa Nguu za Jadi kuwa tayari. Hapa studioni na bingwa ambaye ni mmoja kwa wale ambaye unakumbuka idara ya DCI ikitoa picha walisahau picha, walisahau kuweka kuorodhesha picha yake kwa wale walioorodheshwa kuangamiza taifa. Wale maafisa wa polisi mtakapokuwa mnamtafuta, jua mimi niko naye. Alikuwa Mombasa, alienda Malindi kujifanya kwamba anapeleka wanafunzi, ila yeye ni mfadhili, mmoja wa wafadhili waliokuwa wanatatiza amani kule. Lakini usio na wasiwasi, yuko hapa. Tunaomba akiondoka, tafadhali kujeni, yupo na nipo nayo. Anatoka hapa mida au muda ule wa saa 6, atatoka hapa saa 5 na dakika kadhaa. Saa 6 tutakapokamilisha atakuwepo. Karibu sana mwalimu wa fasihi, mwalimu ambaye amehakikisha wanafunzi wameelewa kigogo, wakaelewa tumbo lisiloshiba, na sasa wameamua, amekuja na nguu za jadi vile vile. Sasa ikumbuke kwamba wanasema hawa wanarika wa Gen Z wamepitizwa kule. Sisi yetu mwisho iliishia kule nyuma nyuma. Haikuwa na mashiko na ule uzito wa kufanya kwamba tuingie barabarani tulete tatizo hadi rais akawa amefinywa. Sitasema amefinywa wapi. Karibu sana, karibu sana bingwa. Ujambo?
Si jambo.
Hali?
Haya, hali mbaya.
Fedha zako zimeisha au bado zipo?
Mimi sina hela.
Huna hela?
Sina hela. Lakini
Haya, tueleze basi wanaokupa ufadhili wa hela.
Ufadhili wa hela. Sasa unajua kuna tetesi nyingi. Sasa hivi unajua kila mtu sasa hivi anashukiwa. Walimu wa fasihi wote wanashukiwa.
Wewe sio kiongozi?
Mimi hata sijui kitu ambacho kinaendelea nchini. Lakini nasikia tu ninaambiwa tuliona waandamanaji kwa wamebeba picha za mabango ya tumbo lililoshiba na vitu nyingine. Sasa sisi ndio tunatafutwa.
Lakini wakisema lisemwalo lipo.
Unajua nilimsikia nani anaitwa nani huyu jamaa kwenye seneti akiwa anasema kwamba shida hizi zote zimeletwa na mtaala. Kwamba wakati wanafunzi wanafunzwa kigogo, mstahiki meya, tumbo lililoshiba, mlikuwa mnatarajia nini? Swala ambalo limeulizwa kwenye bunge la seneti. Lakini sasa sisi tukasema kama walimu kwamba huwa tumewaambia watu kwamba fasihi ni kioo cha jamii. Kuna muda unafika hata katika historia shuleni wanafunza hivi vitu. Kuna muda inafika wananchi wanachoka na vitu fulani na wanachukua hatua mkononi. Na unajua wananchi ndio wale watu ambao wana nguvu. Mwisho wa siku nilikuwa naambia mtu kwamba tunaishi katika nchi hii kwa amani kwa sababu watu wameamua kuwe na amani. Lakini ukisema kwamba kuna vyombo vya dola ambavyo vitaleta amani, tuna watu wangapi nchi? Wote akisema kwamba hamna sheria, hatuwezi tukaishi. Kwa hivyo tunaishi kwa amani kwa sababu watu na wananchi wanataka amani na wanaamua kuna amani. Lakini ukiwavuruga wakatae sasa wanataka hiyo amani, kutaharibika.
Sasa mwalimu, unaweka wazi kwamba kwa idara ya DCI kwamba nyinyi walimu ndio wafadhili wa Gen Z
Au vijana, mimi sioni matatizo yao.
Ama nyinyi mwafadhili
Wale vijana wanaelewa haki zao. Mimi nitasema kweli. Wanaelewa haki zao, wamefinyika na wametafuta namna ya kutoa dukuduku za moyo wao. Lakini sasa shida ni moja kwamba badala ya watu wawasikize, unajua kuna ile kasumba fulani kwamba hawa wanapiga kelele tu. Ni watu ambao hawana mwelekeo, hawana kazi, wanaongea tu. Wajua shida inatokea pale hata shuleni tu wanafunzi wale. Mimi ni mwalimu, nina tunasema ule uhuru wa kufanya nini? Kufanya kitu ambacho nataka. Lakini naam, kwa sababu sisi ndio sheria.
Mnasemekana nyinyi walimu sasa mnakuza majambazi.
Naam, sisi ndio sheria, lakini mwisho wa siku huyu mwanafunzi japo ni mwanafunzi, akiwa anataka kuzungumza na ana dukuduku ambalo anataka kutoa, nafaa kumsikiza. Na ndio maana unaona hata shule wanachoma wakati mwingine hawa jamaa. Shule wanachoma wanafunzi kwa sababu gani? Si kwamba sheria haipo, sheria ipo, wanafaa kuketi na kufuata sheria. Lakini wakiwa wamekereka sana hawa watu, ukatai kuwasikiza, hawana budi, wanazua rabsha. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida. Na serikali pia ni kama shule tu. Hawa watu wote wanafunzi, hawa watoto wote ambao wanaishi hapa vijana, wanaelekezwa na sheria na kuna viongozi. Lakini hao viongozi wanafaa kuwasikiza. Naam.
Naam. Idara ya usalama, huyu bingwa anaonekana na ukweli sana. Atakuja aandikishe taarifa kule na vile vile aweze kutoa taarifa zaidi kuhusiana na je, hawa walimu wa fasihi je wanakuza majangili hawa na wahuni ambao sasa walikuwa wanaelekea hadi katika ikulu ya rais. Tutakuwa tunaangazia ile wakati mwingine.
Naam.
Tumezungumzia mambo fasihi ni mambo ambayo yanatendeka. Mwalimu ameweka wazi, amesema kwamba fasihi ni kioo cha jamii, Na hiki kioo cha jamii wakati fulani ukiangalia vizuri kwa jicho la tatu ni mambo ya ambayo yanaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Bingwa, hujambo bwana?
Sina neno.
Umeadimika sana
Kazi na shughuli. Unajua maisha lazima yaendelee.
hizi shughuli zako fiche fiche hizi.
Sifichi hata unaona wiki kesho bado sitapatikana tena kwa sababu tamasha za muziki pia vile vile tunaenda maeneo ya Butere, shule ya upili ya wasichana ya Butere, shule ya kitaifa. Tutakuwa pale kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi kwa masuala ya eneo la magharibi, tamasha za muziki. Kisha baada ya pale nadhani, lakini mimi sasa sikuwa sifanyi masuala ya michezo sana. Sasa nitakuwa napatikana. Lakini michezo wameahirisha, wanaanza nadhani tarehe 17. Eneo la magharibi bado. Kaunti ama gatuzi la Kakamega limeleta tatizo sana.
Wacha mambo ya Kakamega achana naye.
Matatizo yamekuwepo sana.
Mambo ya Kakamega.
Matatizo katika michezo, sijajua ni nini haswa kilifanyika, lakini kuna wakati fulani wamesema hapa shule yenu hii hapa karibu kwamba wanataka kuleta mchezo fulani uchezewe hapa.
Hata kwa michezo ya Kakamega achana naye. Lakini kama mna mamluki, wanaitwa mamluki,
Wajua sasa hivi tunavyozungumza michezo shuleni ni sijui niseme nini. Yaani vitu vimebadilika, Hiran, vitu vimebadilika. Shule sasa ni kama vita, kufa na kupona. Waona sasa mtu anakuja anasema timu fulani sijui na nini, timu fulani sijui na nini, tetesi kila sehemu. Lakini tunasema kwamba mwisho wa siku wanafunzi ndio wanafaa kucheza.
Na ndio maana tunatuma Palinyang kule aende atufukulie zaidi, atuulize mamluki wako ama hawako.
Sisi walimu, naam. Hapo zaidi kuhusu naam, ni kweli ama anafanya taarifa, anaandaa makala.
Anafanya anaandaa makala ya mamluki pengine kuwatafuta. Bingwa, kabla tuelezee unaenda Arusha kufanya nini, kutuletea fedha zaidi, tusiwe na wasiwasi.
Naam. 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 Naam.
Tuingie katika uliotuandalia leo katika nguu za jadi.
Mm. Sasa nguu za jadi ndio nataka kuharibu zaidi bwana.
Unaona serikali, tunakuwa macho kuhakikisha kwamba
Tunaangazia uongozi mbaya. Uongozi mbaya, ukatili.
Naomba ukitolewa hapo ukamatwe peke yako. Mimi sipo, mimi kukusikiliza tu.
Uongozi mbaya. Uongozi mbaya, utabaka na ukatili. Wajua sasa hatuwezi tukaepuka, lazima tu tutashughulikia uongozi mbaya, utabaka na ukatili.
Utabaka na ukatili.
Nakumbuka katika Mapambazuko ya Machweo bado kuna hadithi inaitwa Msiba wa Kujitakia.
Naam.
Ule msiba wa kujitakia. Wale ambao wapo shule bado hawajatoka, wanasoma msiba wa kujitakia.
Mnazidi kuwalimbikizia, kuwapika, kuwasinilia mzigo wa kujitakia.
Kuwapika. Na ni W Tomia, mtoto wenu wa huku magharibi ndiye alifanya hiyo kazi.
Na alitorokea. Unaona sasa nikikwambia kwamba Lutomia mwandishi yule anafanya kazi Mombasa, wewe umetoka Mombasa, mtatueleza mnaweza fanya nini, mbona mnakuja magharibi?
Naam.
Watoto wa magharibi wote mnakuja na karibu mnaenda Mombasani.
Naam.
Kwani Mombasani hata wakati majuzi ama Alhamisi iliyopita mambo yalikuwa shwari, kwa ukiangalia katika jiji kuu mambo yalikuwa sawa.
Mhm. Naam. Naam. Mm. Mm, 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 mm. Mm.
Ila tu Mombasa
Mombasa kuliharibika baada ya mimi kutoka kule.
baada ya wewe kuondoka ni kama uliacha hela, ndipo wakuja huku kupitia Nairobi, ulipanda ndege. Sasa mwalimu, nguu za jadi, maudhui, tuangazie umetuanzia upande gani?
Naam. Sasa tutaangazia haya maudhui matatu. Alafu mwisho wa siku bado kama kawaida, mimi si mchoyo. Swali lipo tena kama kawaida. Mwelekezi ana swali, nadhani atawajibika. Si kama wiki ile nyingine alitangulia alikuwa na matatizo kidogo, lakini leo hii najua atawajibika kwa wakati ambao unafaa. Tutaanza kwa kuangazia uongozi mbaya, kisha tuangalie utabaka, kisha ukatili. Kwa sababu ukiangalia vizuri, uongozi mbaya huleta masuala ya utabaka, na uongozi mbaya vile vile ukatili hujitokeza. Wakati polisi wanaanza kuwapiga watu na kuwaua watu kiholela, hapo sasa ni ukatili.
Ukatili huu.
Swali nadhani swali ataleta baadaye, si sasa hivi. Nadhani tuangazie kwanza uongozi mbaya, kisha tuangalie utabaka, kisha baadaye tutaangalia ukatili.
Lakini swali letu lipo tayari.
Lipo nimeliona alikuwa ameliweka, lakini ni la mwisho kule baadaye. Uongozi mbaya, maneno mawili pale, kuna ubaya na kuna uongozi. Sasa uongozi unaweza ukawa mzuri ama mbaya.
Inakaa mbaya.
Sasa swali ni je, ni vitu vipi ama vigezo vipi huchangia uongozi kuwa mbaya, ama tutasemaje kwamba uongozi huu ni mbaya na si uongozi mzuri? Tukirejelea nguu za jadi, uongozi ambao upo sasa hivi ni uongozi wa Mtemi Lesulia. Mtemi Lesulia ana marafiki wengi na wafanyikazi wake, wakiwemo yule Chifu Mshabaha ambaye anafanya kazi pale mjini Taria. Kuna Mafamba yule mwanasheria, kuna Nanzia ambaye ni mkewe Mtemi Lesulia, kuna mzee Sagilu ambaye ni rafiki yake Mtemi Lesulia, kuna watu wengi kama kina Sihaba ambao bado wanajumuisha hapa. Kuna kiongozi wa ardhi eneo la Taria yupo pia vile vile pale, na washikadau wengine wengi tu ambao wanajishughulisha na serikali hii ambayo sasa hivi tunavyozungumza tunaona kuna uongozi mbaya. Sasa swali ambalo mwanafunzi anafaa kujiuliza ni kwamba je, Utatainiwa vipi kuhusu uongozi mbaya?
Uongozi mbaya,
Kwa sababu tumesema tu uongozi mbaya, lakini baada ya kuzungumza mwisho wa siku itakuwa kuwaje ndio uzungumzie uongozi mbaya? Kuna njia nyingi sana za kutahini swali hili la uongozi mbaya. Aidha, unaweza ambiwa tathmini namna ambavyo maudhui ya uongozi mbaya yanavyojitokeza katika jumuiya ya Nguu za Jadi. Au unaweza ambiwa tathmini nafasi ya uongozi mbaya kwa kurejelea Nguu za Jadi. Au mataifa mengi ya Kiafrika yanakumbwa na tatizo la uongozi mbaya. Tetea kauli hii ukirejelea Nguu za Jadi.
Lakini swali kama hilo sasa, unaruhusiwa kutumia mfano ambayo na kutaja pengine nchi za Afrika, nchi ambazo zinajulikana wakati unafanya ukirejelea unakuwa unajibu swali
Naam. Naam. Wakati najibu swali, hauruhusiwi kifasihi, hauruhusiwi. Tunajumuisha, tunafanya ile tunaita generalization katika Kiingereza. Sema tu kwamba mataifa mengi. Ndio maana hata swali limesema mataifa mengi ya Kiafrika. Kwa hivyo unarejelea tu Afrika, Afrika. Usitaje taifa lolote, lakini rejea Afrika kiujumla. Kwamba kama mataifa mengi ya Kiafrika yanakumbwa na uongozi mbaya, unaweza sema kwamba mataifa
huko Afrika ama katika mataifa ya Afrika vijana wanaweza kuvamia bunge.
La, huwezi sema kwamba ni sisi tunavamia, lakini sasa unajua katika fasihi ukisema hivyo utakuwa tayari umejiletea shida.
Zinasemekana ni sisi tu,
Ni kama tu insha kwa mfano. Unaambiwa insha, kama insha tu unaambiwa kwamba wewe ni katibu wa jopo kazi fulani katika shule ya upili. Alafu anakuambia andika memo ama andika ripoti. Alafu unaamua kuandika jina la shule yako. Ni kama unaambia mtahini kwamba mimi natoka shule ya Moi Kamusinga. Unamwambia pale shule ya upili ya wasichana ya Moi Kamusinga, memo. Yule ambaye anasahisha tayari ashajua, oh, kwa hivyo anasahisha karatasi za Moi Kamusinga. Ni kama kitu kama hicho tu kwamba
lakini si pengine mimi naweza kuwa nasoma Kakamega na niandike Moi Kamusinga.
ndio, lakini sasa wewe ni mtu mmoja, alafu jina lako wewe ni Hiran. Hiran haiwezi kuwa Moi Kamusinga. Watajua tu kwamba mtu ameandika, lakini tunasema kwamba unapata karatasi zote katika hiyo sehemu ambayo tunarejelea, wote wameandika Moi Kamusinga na ni wasichana, tunajua kwamba hii shule ni shule gani. Kwa hivyo na
Unajaribu kusema kwamba unajaribu kusema maarifa yangu haiwezi kanifikisha Kamusinga.
la yaweza kukufikisha, lakini katika muktadha huu ni tofauti kidogo.
Tuendelee bingwa.
Sasa uongozi mbaya unajitokeza katika mataifa ya Kiafrika, lakini hauwezi ukasema kwamba mataifa ya Kiafrika utaje majina. Shida ni moja kwamba swali hili likiweza kwamba uangazie pande mbili, kama tumesema kwamba uongozi, mataifa mengi ya Kiafrika yanakumbwa na uongozi mbaya, lazima ukuje kwanza utoke katika nguu za jadi urejelee mataifa ya Kiafrika. Lakini ukirejelea mataifa ya Kiafrika uhakikishe kwamba yale masuala ambayo unaangazia katika mataifa ya Kiafrika vile vile yameangaziwa katika nguu za jadi. Mfano tu, mataifa mengi ya Kiafrika yanakumbwa na ufisadi ambayo inalemaza juhudi za serikali kujiendeleza kiuchumi. Alafu unarudi unasema kwamba serikali ya Mtemi Lesulia linawaficha wafisadi ambao wanakandamiza na kuhujumu maendeleo ya nchi ya Matuo. Utakuwa umejibu pande ngapi? Mbili. Umetaja Afrika kiujumla, umerudi ukatupatia idhibati kwamba katika kitabu hiki vile vile hili swala limejitokeza, na utaje wahusika ambao wale ambao wanahusika na wanahusika kwa njia gani. Kwa hivyo unajieleza kikamilifu. Hiyo ni iwapo utakuwa unaangazia mataifa ya Kiafrika kwa minajili ya kurejelea kitabu ambacho ni Nguu za Jadi. Lakini unaweza ambiwa tu vile vile kijumla tu kwamba tathmini nafasi ya uongozi mbaya. Katika nafasi ya uongozi mbaya, nenda uangalie wale viongozi. Kuna Chifu Mshabaha, huyo ni kiongozi. Kuna Mtemi Lesulia mwenyewe ni kiongozi. Kuna yule mwanasheria wa serikali Mafamba pia vile vile ni uongozi, kwa sababu uongozi si Mtemi peke yake. Tunaangalia wale watu wote ama wahusika wote. Kumbuka vile vile mke wa Mtemi ambaye tunasema katika muktadha wa Kiafrika anaweza kuwa ni mke wa rais, pia ni kiongozi, kwa sababu afisi ambayo anaishikilia ile ni afisi ambayo kikatiba ni kiongozi vile vile. Kwa hivyo wale wahusika wote ana bajeti.
Lakini yeye hana bajeti. Mnyima
Afisi ya mama wa taifa ina bajeti. Kuna baadhi ya afisi ambazo hazina bajeti tunazijua, lakini bado wameziweka.
kama ya mke wa Mtemi.
Na la Mzee Sagilu. Mzee Sagilu ana mke ambaye aliweka afisi. Kwanza Mzee Sagilu mwenyewe hayupo kwa serikali. Kikatiba hafai kuwa kwa serikali, lakini yupo na mkewe vile vile ana afisi, na yeye afisi ina bajeti.
Hafai kuwepo pale.
Wananakisi
Mahali unaelekea bingwa sifurahi.
bajeti, wananakisi bajeti ya nchi kila wakati. Mfumuko wa bei ya bidhaa, tumezungumzia masuala katika Nguu za Jadi. Mfumuko wa bei ya bidhaa inapanda kila wakati. Kwa sababu gani? Wale viongozi Hawajatoa uongozi bora. Kwa sababu iwapo kuna baadhi ya wanabiashara wakubwa nchini ambao wanaendeleza biashara, na hao watu wote ambao wanaendeleza biashara kubwa hawalipi kodi, kisha yule mwananchi wa chini ambaye anauza vitu vya rejareja analipa kodi, basi inamaanisha mwisho wa siku uchumi wa nchi hauwezi kustawika, kwa sababu kwanza wanaleta bidhaa gushi. Tumeambiwa kwamba mzee Sagini alikuwa anaagiza bidhaa gushi akizileta nchini, akikwepa kulipa kodi katika forodha ya nchi. Hii inamaanisha kwamba mwisho wa siku nchi haipati kipato ambacho ni cha kutosha, na inamaanisha serikali inabidi irudi katika wananchi, ianze kuwaumiza zaidi kwa kuchukua ushuru zaidi, na wale viongozi ambao wapo katika upinzani kama akina Lonare wanaanza kupitia matatizo. Sasa uongozi mbaya unaangalia hivi vigezo vyote ambavyo vinajumuisha kiongozi ambaye amewekwa ama ametawazwa ili kuhakikisha kwamba mwisho wa siku wananchi wale wanaishi maisha mazuri. Naam.
Naam, sasa mfano kwanza kwa mwanafunzi akipatiwa swali kama hilo, na mwanzo kwamba tunakubaliana kwamba swali linapohitaji uangazie masala ya Afrika, ukirejelea kitabu ama hadithi, usitaje nchi yote Afrika inayojulikana.
Naam. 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 Naam.
Na unapotaja hata unapotoa mfano wa kufungamanisha Afrika, lazima utarejea mifano itatoka kwa kitabu.
Naam. Naam.
Sasa pengine bingwa, tukizidi kuendelea pale kwa familia peke yake ya Mtemi, mwanzo pale mwanafunzi anaweza akapata akiweza kudondoa mmoja kutoka kwa Mtemi mwenyewe, mke wake, pengine na watoto, anaweza akaanza kujibu swali hili tukiwa kwa akili zetu tukiwa tumeweka kwamba hao wote tunawachagua kama viongozi.
Naam. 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 Naam.
Je, mke, umesema kwamba mke wa Mtemi pia ni kiongozi na watoto wake vile vile pia ni viongozi?
Naam. Watoto si viongozi, lakini uongozi mbaya unaweza ukawashika pia. Ni kama wewe ukiwa kiongozi na kuna watu ambao wapo chini yako, uongozi wako ukiwa mbaya, kuna vitendo fulani ambavyo watakuwa wanafanya ambavyo vinaathiriwa kwa sababu vinatokana na nini? Uongozi wako wewe mwenyewe. Kwa mfano tu, nikiwa na mtoto, kisha mtoto ambaye nimemzaa mimi nikamlea akaanza kuhangaisha watu katika kijiji, na mimi kwa mfano nina nafasi kubwa katika jamii, naweza kuwa ni gavana, kitu kama hicho, ama hata mbunge, basi uongozi mbaya utanishika pia mimi iwapo huyo mtoto wangu atafanya vitu kama hivyo ambavyo vya kuhaini watu ama ni muhuni, akifanya shughuli za kihuni, basi mimi kama babake mzazi, uongozi mbaya utanishika kwa sababu nina nafasi ya uongozi. Hawa watoto ambao ni wangu hawa wanafanya vitu vingine kwa sababu pengine ya nafasi yangu katika serikali. Kwa hivyo uongozi wangu mbaya na mimi kutokuwa mtu ambaye amenyooka unachangia hawa watu vile vile kushiriki vitu ambavyo vina haini watu na kuleta rabsha katika jamii. Lakini mwisho wa siku bado ukisoma kitabu kuna baadhi ya majibu ambayo yapo moja moja katika kitabu na yanahusiana na Mtemi Lesulia. Ukisoma kitabu kuna sehemu kwa mfano wanasema kwamba Mtemi Lesulia aliongoza kwa mkono wa chuma. Kauli zake zilichukuliwa kama sheria, japo sheria ya nchi ilikuwepo. Wajua, haya ni maelezo ya kikawaida ya msimulizi akiwa anaeleza jinsi ambavyo nchi ya Matuo ilikuwa inaendelea. Ukiangalia kauli kama hizo, ni kama kuambiwa kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Afrika ambao kuna katiba lakini hawaheshimu katiba. Mahakama inaweza sema leo hii kwamba watu fulani waachiliwe ama kitu fulani kitekelezwe. Mtu ambaye anafaa kufanya hivyo haheshimu mahakama, licha kwamba sheria ipo na anajua kwamba sheria ikisema hivi anapaswa kufanya hivi, lakini kwa sababu yeye anaongozwa na mkono wa chuma hafanyi hivyo.
Ipo una kutii
Yeye kauli zake ndio sheria, anachukua sheria anaweka kando. Na kumbuka, kiongozi yeyote wakati anaapa huwa anachukua Biblia na katiba.
kusema nitafuata
Kiapo ambacho anakula ni kulinda katiba ya nchi, na katiba ndiyo sheria.
katiba
Iwapo umechukua katiba ukaiweka kando, ukaamua kuongoza kwa mkono wa chuma, basi uongozi wako ni uongozi mbaya.
kwa kiimla.
Naam. Na ndio maana tunasema kwamba katika uongozi mbaya, mataifa mengi ya Afrika yanaongozwa na viongozi ambao hawafuati sheria za nchi. Kama ilivyo katika jamii ya Nguu za Jadi, Mtemi Lesulia aliongoza kwa mkono wa chuma. Kauli zake zilichukuliwa kama sheria, japo nchi ilikuwa na sheria. Utakuwa umejibu.
Njia nzuri sana ya kujibu hilo swali, umeliweka Sawa sawa.
Naam. Naam, utakuwa umejibu.
Nimekupa alama mbili. Mwalimu.
Umenipa alama ngapi?
Nimekupa alama mbili. Na mwalimu, sasa kwa familia ya Nguu za Jadi, kuangazia uongozi mbaya, tunafaa tujiweke au tujifunganishe kwa mtemi peke yake au na mke wake, tuwatenge au marafiki zake, au tunafaa kuangazia kina nani?
Naam. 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 Hiran, kuna uongozi mbaya hata katika familia, si serikali peke yake. Tusijitie kwamba uongozi upo tu katika serikali.
Upo tu katika serikali
Uongozi unapatikana hata katika kampuni lenu hili, shirika la utangazaji hapa kuna uongozi. Na tunaweza kuwa na uongozi mbaya. Ukipata wewe na wenzako mnapiga kelele kuhusu masuala fulani ya kampuni hapa mashirika, basi inamaanisha kuna mtu katika nafasi fulani amezembea kufanya kazi fulani. Kwa hivyo uongozi unapatikana kila sehemu, katika familia, mashirika na vile vile nchi. Ni kama hata shule bado kuna uongozi. Iwapo uongozi wa mwalimu mkuu na manaibu wake ni uongozi mbaya, basi utasikia kuna matatizo. Hata shule ambazo zinachomwa kila wakati, wanafunzi kuleta rabsha, ni uongozi mbaya bado. Kwa hivyo uongozi hatuzingatii tu serikali peke yake, tunaangalia asasi tofauti tofauti ama taasisi tofauti tofauti. Mfano tu katika familia ya mzee Sagilu kuna uongozi mbaya. Uongozi mbaya kwa sababu gani? Yeye mwenyewe si kielelezo bora katika familia yake. Huo ni uongozi mbaya. Yeye mwenyewe ndio mtu ambaye ameamua kufanya ama kushiriki mapenzi na nani? Na Cheia, ambaye ni mchumba wa mtoto wake, ambaye mtoto wa damu, amemzaa yeye, amechukua mchumba wake. Kwa hivyo kuna uongozi mbaya pale. Mtemi Lesulia vile vile ana uongozi mbaya katika familia yake. Hawezi akaongoza familia yake kwa njia ambayo inafaa. Na hali hii inasababisha vitu vingi sana. Kusambaratika katika familia. Mwisho wa siku Ngoswe anaamua kwamba ataasi masuala ambayo babake anashughulika nayo. Mwisho wa siku tukiangalia kampeni za Lonare, mtoto wa Mtemi Lesulia mwenyewe alivuka akatoka. Ni kama sasa hivi watoto fulani wa rais ambao tunawajua watoke waende sehemu ya kiongozi wa upinzani wamsaidie kufanya kampeni zake na wahakikishe kwamba anakuwa rais, watoto wake ambao amezaa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba uongozi wake mbaya unasambaratisha azma ya yeye kuongoza nchi, na vile vile inapelekea watoto wake ikiwemo huyo Ngoswe kumwasi na kuanza kumpatia ama kumsaidia Lonare katika kampeni za kumsaidia kuwa mtemi wa nchi ya Matuo.
hadi familia yake
Uongozi mbaya vile vile unazua ukabila na uhasama. Kuna chuki, ukabila na uhasama. Tunaangalia vile vile ile tunasema what are the effects. Tunasema kwamba mwisho wa siku kuna vitu fulani ambavyo vitajitokeza kwa sababu ya uongozi mbaya. Tunasema katika maisha ukichukua mkondo fulani wa maisha, kuna vitu ambavyo lazima vitafanyika kwa sababu ya mkondo ambao umechukua.
ya mkondo ambao umechukua
Kwa Kiingereza wanasema choices have consequences. Kwamba kila kitu ambacho unafanya leo hii lazima kutakuwa na matokeo. Na matokeo yanaweza kuwa aidha mazuri au mabaya. Uongozi mbaya vile vile haujikiti tu katika masuala ya familia na pale vile vile uongozi peke yake, la hasha. Tunaangalia vitu vingi sana kama kuelekeza nchi kwa mfano. Angalia Chifu Mshabaha. Chifu Mshabaha anaeleza maudhui ya uongozi mbaya. Anakandamiza wafanyikazi na kuendeleza nini katika ofisi yake.
kwa afisi yake,
Hamheshimu Mangwasha, anamlimbikizia kazi japo kwamba vile vile mshahara wake ulikuwa duni, lakini anamlimbikizia kazi, anamrushia cheche za maneno bila kujali na kumkejeli.
kejeli sana,
Huo ni uongozi mbaya. Tunatarajia, kwa sababu watu wengine ambao wanafanyiwa hivyo kwenye afisi tofauti tofauti wanafaa waje hapa kwa chifu, wamwambie chifu kwamba sisi tunateseka, hatuheshimiwi kazini.
tunakandamizwa, tunanyanyaswa kazini.
Yeye mwenyewe ndiye anafanya hivyo. Kwa hivyo yeye ni kiongozi, naam, anazidi kuendeleza maudhui ya unyanyasaji.
Yeye ndio kiongozi wa wanyanyasaji.
Yeye kama mtu ambaye anafaa kutetea haki. Mimi najua hata nyumbani chifu ndio watu wanakimbia kule. Hata nyanya mzee pale nyumbani, ng'ombe fulani amekuja amekata kamba, amekula mazao katika shamba lake, anakimbia wapi? Kwa chifu pale. Sasa kama huyo chifu ndiye sasa anafaa kuwa anamtetea na leo hii amtetee, basi uongozi mbaya unajitokeza. Yule Mafamba, mwanasheria mkuu. Mwanasheria mkuu wa serikali si kama hakimu, wakili. Unajua wakili ni kama hawa kina tunawajua, hawa kina viongozi fulani fulani tunawajua wazuri.
Wataje tu watakufanya maneno,
Tunawajua ambao wanafanya kazi nzuri. Kisha kuna yule kama Kenya hii sasa kwa mfano, tunajua kwamba kila serikali ina kiongozi ambaye anasaidia katika masuala ya kuwakilisha sheria serikalini, ambaye pia tunajiuliza wakati rais anafanya vitu ambavyo havifai, yeye huwa yupo wapi? Wakati sheria, naam, yeye ndio mshauri.
na sana sana yeye ndio mshauri mkuu.
Unajua Unajua Hiran, hata unaweza kuwa rais na hujafanya sheria. Unajua kuna vitu ambavyo watu wanafaa wajue. Wewe unaweza kuwa mwanasiasa leo ukakuwa rais. Wewe ni mwanahabari, wewe si mwanasheria.
Bingwa, mbona usiseme tu Hiran wewe utakuwa rais?
Sawa basi.
Nitakufaa.
Hiran utakuwa rais, lakini wewe ni mwanahabari.
Na asante.
Kwa hivyo vitu ambavyo unajua sana ni vitu ambavyo vinahusu nini? Habari. Vitu vya uchumi hujui. Vitu vya sheria hujui. Na ndio maana kuna watu wanafaa kukusaidia.
Na kukushauri.
Sasa wakati unafanya maamuzi ambayo hayastahili, pia nafaa tuulize wale watu ambao wapo pale kufanya, naam, wapo wapi?
Washauri wako wapi?
Wakati haya masuala yanajitokeza, nini kinaendelea? Sheria, kama unaona kama Mafamba alikuwa ni kiongozi wa mkuu wa sheria wa kusaidia serikali hii. Sasa huyu Mafamba anafaa atoe uongozi. Anafaa msaidie Mtemi kuhakikisha kwamba Mtemi anatekeleza sera ambazo zinaendana na nini? Na sheria. Sasa uongozi mbaya unakata kote. Naam.
Na ipo. Mwanafunzi umesikia kwamba usijifunge tu kwa kuangalia maisha ya Mtemi.
Naam.
Na sio tu uongozi mbaya unatokana kwa serikali peke yake. Chambua hadi zile familia ambazo zipo katika nguu za jadi.
Naam.
Mwalimu, pengine kuna mengine ya kuongezea katika maudhui yetu ya uongozi mbaya?
Labda tuende katika maudhui mengine ambayo ni utabaka.
Naam.
Utabaka ni hali ya kugawa jamii katika pande mbili ama sehemu mbili. Tabaka huwa ni matabaka mawili tu, tabaka la juu, tabaka la chini. Wale mlikuwa mnaambiwa kwenye shule ni walala hoi au maskini na matajiri.
Tabaka la chini.
Hata sasa hivi tunapozungumza nchi hii ina utabaka.
Kama vile mimi na wewe hapa. Unajua tabaka langu hili la chini, lako la juu hilo.
Tabaka lako ndio huwa ni la juu. Wewe pamoja na tunamjua tabaka lenu la juu.
Umelisifia sana.
Mimi maskini siwezi ingiana na tabaka lenu. Hata nang'ang'ana sana. Huwa najaribu wakati wote naam.
Unang'ang'ana sana kuishi kwa ndege.
Nang'ang'ana sana katika matabaka.
Sisi wa matatu tupo tu.
Sijui itakuwa vipi. Sasa matabaka ni hapo, na matabaka huwa ni mawili tu. Aidha wewe ni maskini au mlalahoi au wewe ni tajiri. Sasa nchi ikigawanyika katika matabaka mawili, basi matatizo yanaanza pale, kwamba nchi inafaa ishi katika mshikamano. Na ndio maana matajiri wale, na ajabu ni kwamba matajiri wanatoka katika jamii moja. Unajua pia hapo kuna matatizo. Unajua utabaka ni vizuri ikiwa pengine nasema watu lazima wawe maskini, wengine wawe matajiri, lakini tukiwa na mchanganyiko kwamba kama Kenya hii kwa mfano, tuseme kwamba katika utabaka wa tabaka la juu utapata Mkikuyu, utapata Mkalenjin, Mjaluo, utapata Mluya, kwamba ni kikosi ama kikundi cha watu ambao wana pesa lakini wanajumuisha nchi nzima. Hiyo angalau ni sawa. Lakini ukipata jamii moja ndio tabaka la juu, alafu jamii fulani fulani wote ambao unaona kwamba wanaegemea sehemu fulani wote ni maskini. Unajua sasa hapo kuna tatizo. Katika jamii ya nguu za jadi, tabaka la juu lilikuwa la Wakule, kisha Waketwa wote walikuwa tabaka la chini. Wote wanaishi katika umaskini, wanaishi katika ardhi ambazo bado wanahangaishwa, japo wana hati miliki.
Ndio wana hati miliki, lakini wanahangaishwa tu kwa ajili yao.
Wanahangaishwa tu, wanasema kwamba oh, eneo hili la serikali, sijui mmeishi hapa si halali. Mpaka mwanasheria wa serikali anaenda kotini kutoa ushahidi ambao si wa haki, ushahidi ambao anajua kwamba ushahidi ambao anatoa ni wa uongo, na zile stakabadhi ambazo wale wananchi wanazo ni za kweli, lakini anatoa zingine ambazo ni gushi, kwa sababu yeye anasimamia serikali na serikali hii inataka kujinufaisha.
Rudi kwenu, arudi kwenu.
Kwa hivyo utabaka utaanza tu kwamba Waketwa waliishi katika umaskini katika mitaa duni, kisha Wakule waliishi katika mtaa wa majuu. Hata neno majuu inamaanisha kwamba wanaishi katika sehemu ambazo ni ya hadhi. Wanazungumzia vile vile katika kuajiriwa kwa kazi. Waketwa wengi walikuwa hawana kazi, Wakule walikuwa wanapata nafasi kubwa katika serikali. Hivi vitu ila vinafanyika nchi hii, watu wana nafasi kubwa. Serikali zote za gatuzi na vile vile serikali kuu, kuna baadhi ya watu ambao wanapewa nafasi kwenye serikali kufanya kazi. Kuna watu ambao wamehitimu lakini hawapati nafasi katika serikali hizi. Na watu wajue vizuri wazi kwamba hivi ndio vitu ambavyo tunaambia watu na wananchi. Na tukishasema mnasema sisi tumewafunza vibaya. Si vibaya, ni ukweli, vinafanyika. Sisi tunapatia watu haki zao na tunaangazia masuala ambayo yanajitokeza katika jamii. Kwamba leo hii tunavyozungumza utabaka upo. Na utabaka huleta vile vile ukabila. Na ukabila na utabaka huleta ubaguzi. Ubaguzi katika maisha na siku, riziki ya kila siku ya watu kuishi. Na ndio maana katika miktadha nyingi hata watu kupewa leseni za kuendesha biashara utapata hata katika, haipo kwenye kitabu, lakini angalia mfano, mtu anaendesha biashara ambayo si halali lakini amepewa ruhusa kuifanya.
Wewe ambaye unataka kuonyesha biashara yako ambayo ni halali, unazungushwa na kupata ile leseni, umepatia watu pesa na ni haki yako.
Lazima utafute leseni kwanza uzungushe. Lakini sasa si wewe ambaye unatoa pesa kwanza ndio unaendeleza uongozi mbaya,
Na sasa unaongeza ni ufisadi unaendeleza, lakini kumbuka unatafuta namna ya kuishi. Sasa wale viongozi ndio wamekuweka pale kwamba usipofanya hivyo pia wewe utakuwa na nafasi ya kuishi. Waona sasa mwisho wa siku. Kwa hivyo hao ndio wanakuathiri wewe mwenyewe. Utabaka pia vile vile kuna maswala ya utabaka kwa minajili ya familia ambayo inaongoza na wale wananchi wa Matuo ambao ni wananchi ambao wanatawalwa. Katika utawala wa Mtemi Lesulia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi karibu na yeye, akiwa Mzee Sagilu na familia yake. Kisha kuna wale wananchi ambao kazi yao ilikuwa ni kuongozwa, lakini katika kuongozwa kwao serikali hii haikuwa inafanya haki na kuwapea haki zao za kimsingi. Kwa hivyo utabaka unajitokeza. Kwa hivyo utabaka, angalia serikali kueneza utabaka, angalia ukabila ambao unaleta tabaka mbili, tabaka la Wakule na Waketwa. Zungumzia vile vile umaskini, wale maskini ni matajiri, Wakule wote ni matajiri, Waketwa wote ni maskini. Ndio maana hata katika sehemu za kuishi ni tofauti. Nafasi za ajira katika serikali, Wakule wanapewa nafasi, Waketwa hawana nafasi. Na wachache kama Mangwasha ambao wanapata kazi ambazo si kazi za juu sana, anafanya kazi kama tayarishi wapi katika ofisi ya chifu, lakini bado ananyanyaswa.
lakini bado ananyanyaswa,
Lakini ukiangalia vizuri, chifu hana tatizo na utendakazi wake. Kwanza wanasema kwamba utendakazi wake ni ubora zaidi, na angekuwa shampiga kalamu, lakini anachelea kwamba akimpiga kalamu hatapata mtu ambaye atafanya kazi kama hiyo.
atapata mwingine.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba mwisho wa siku kuna watu ambao wamehitimu na wana uwezo wa kufanya kazi kwa bidii na kuzalisha zaidi hata kiuchumi, lakini hawapati kazi. Kisa na maana utabaka. Naam.
Naam, mambo yamechemka hapa, mambo yameshika moto hapa.
Si sana, kidogo tu, si sana.
Walimu hawa wanaendelea kujaza wanafunzi tunasema petroli
Hamasa.
kwa kuzidi kuchangia utabaka. Sasa tumejifunza kuhusu uongozi mbaya na tumegundua kwamba kuna mfungamano kati ya uongozi mbaya na utabaka, na inasemekana kwamba huu uongozi mbaya hata utabaka ni mtoto wa uongozi mbaya.
Naam. Naam. Mm. Mm. Naam. Mm. Mm. Mm.
Sasa uongozi mbaya hapa ndio
Mbaya, naam. Mm. Mm. Mm.
bingwa huyu hapa atatufanya maneno, lakini serikali hapa tu sisi ni kuhamasisha na kusema kwamba hiki ni kipindi cha kukuza Kiswahili.
Naam.
Nguu za jadi hizi taleta tatizo.
Naam.
Sasa pengine mwalimu, tukizidi kuendelea hapa hapa tusonge mbele.
Naam, tunaendelea tuende katika ukatili.
Kabla pengine kutoka katika ukatili, tuseme unaweza kuulizwa aje swali kuhusiana na utabaka.
Naam. Naam. Mm. Mm. Unaambiwa tu tathmini nafasi ya utabaka katika kuendeleza hadithi Nguu za Jadi, au jamii ama nchi ya Matuo imekumbwa na utabaka. Hakiki kauli hii ama tetea kauli hii, au unaweza ukapewa dondoo ambalo linarejelea utabaka. Wanaweza kupatia dondoo ambalo linarejelea utabaka kabisa, wakasema kwamba katika mtaa wa Majuu paliishi Waketwa Wakule ambao walipata nafasi zote za serikali. Kuna hiyo sehemu imeandikwa kwenye kitabu.
Naam.
Alafu Wakule wote, Waketwa wote waliishi katika mitaa duni bila kazi na riziki ya maana. Alafu unaambiwa tathmini namna ambavyo swala linarejelewa linavyojitokeza katika riwaya Nguu za Jadi. Sasa lazima ujue swala gani limejitokeza.
Tabaka kwanza.
Unaposema kwamba katika jamii, katika mtaa wa Majuu paliishi jamii ya Waketwa Wakule kunradhi, ambao walimiliki biashara na vile vile nafasi za ajira katika serikali.
Kule na nafasi
Wanakuambia kiujumla tu. Kisha unaambiwa tathmini nafasi ya ama tathmini namna ambavyo maudhui ambayo yanarejelewa, ama unaambiwa tu tathmini namna ambavyo masuala ambayo yanarejelewa ama kauli inayorejelewa inajitokeza vipi, kauli gani, hiyo hadithi yote ambayo umepewa pale, hiyo sehemu yote, kifungu kile kizima soma uelewe, kisha ujue kwamba hapa wanazungumzia utabaka.
kifungu hicho tu,
Kisha sasa waanze kuangalia namna ambavyo utabaka unajitokeza. Si lazima uulize swali moja kwa moja. Ndio maana tunaambia wanafunzi soma kitabu uelewe.
kuwa na mazoea ya kusoma,
Naam. Soma kitabu uelewe. Mengine ni ya kawaida tu utaulizwa na utabaka. Na wakati mwingine pia unaweza kufungamanisha utabaka na ukabila. Kwa sababu unajua ukabila pia vile vile hutenganisha watu.
ile kutenganisha na nini
Naam, na utabaka vile vile ni kutenga watu. Sasa ukabila unatenga kwa masuala ya mahusiano, alafu utabaka naye ni kwa sababu ya nini?
ajili ya kimalimali na
Umaskini na nafasi tofauti tofauti, utajiri na umaskini. Sasa unatenga watu kifedha, kimali, kisha huku kwingine unatenga watu kulingana na lugha ya kuzungumza, vile vile na asili ama kitovu cha asili yao, kwamba asili yako ni ipi.
Kuna wale ambao wanasema kwamba mimi ni asili fulani, lazima nifanye kitu fulani. Kama kuna hadithi ile ambayo alikuwa amesema kwamba wetu ni wetu, hata kama hajasoma tutampigia msiba wa kujitakia ule. Naam.
Ehem. Na hivyo ndivyo mimi nilivyotengwa kwa walioletewa zawadi kutoka Malindi. Mimi nilitengwa nikawekwa kwa utabaka.
Wetu ni wetu.
Wetu ni wetu hata kama hajasoma.
Hata kama hajasoma, wetu ni wetu.
Ehem. Asante sana mwalimu.
Naam.
Naam, sasa tuendelee maudhui ya ukatili sasa.
Sasa ukatili, kuna ukatili mara mbili, ukatili wa viongozi ama serikali kwa wananchi, na kuna vile vile ukatili katika familia. Kuna baadhi ya familia ambazo watu ni katili haswa, baba za watu, waume wa watu pale ni wakatili ama ni katili kabisa. Sasa ukatili ni hali ya kumfanyia mtu mabaya ambaye anaweza akamuumiza ama akamwangamiza ama akamlemaza. Aidha ni serikali au ndoa au familia. Sasa katika ukatili tunaangalia vitendo ambavyo vinahujumu na kuhini wananchi ambao wanapatikana katika nchi ya Matuo. Tuanze na Lonare. Kitendo cha Mtemi Lesulia kutuma watu kumteka nyara Lonare na kukaa naye na kumpiga na vile vile kumtesa kwa muda fulani ni ukatili. Kwa hivyo Mtemi Lesulia anaeleza maudhui ya ukatili kwa kufanya nini?
Ukatili.
Kwa kumteka nyara Lonare siku chache kabla ya nini? Uchaguzi. Utakuwa umejibu hilo swali. Ukatili vile umetokeza vipi? Wakati Ngoswe anaendeleza biashara ya ulaguzi wa dawa za kulevya na kuwauzia vijana dawa za kulevya kwa kutumia mitambo ya nini? Vyombo vya dola bila kujali athari ya pombe, kunradhi, ya mihadarati na dawa hizi za kulevya, basi huo ni ukatili.
Ukatili.
Unajua mtu ambaye ni katili, mtu ambaye mwisho wa siku anamuumiza mtu, aidha anamuumiza mtu mmoja ama kizazi kizima.
Kizima.
Mzee Sagilu kuagiza maziwa ambaye ina sumu na maziwa hili kwa inafaa itumike na watoto, hakujali.
Ukatili.
Yeye kitu ambacho kilikuwa cha kimsingi kwake ni hiyo biashara na kupata pesa na faida. Huo ni ukatili. Mzee Sagilu kuchukua mchumba wa mtoto wake ni ukatili. Ukatili. Ukatili kwa sababu utasemaje mzazi yupi ambaye anafanya kitu kama hicho kama si ukatili?
Hapo umeumwa sana, umeumwa hapo.
Ni mbaya, ni ukatili.
Ukatili sana.
We, unajua kama ni mtoto tu wa kawaida unaweza eleweka. Mtoto wako wa kuzaa. Yaani wewe umezaa mtoto, una bado vidosho wengi na vimada, una mke, lakini bado katika tamaa yako ya kutafuta wasichana wadogo wadogo bado unaenda kuchukua mchumba, na si kwamba hujui, unajua.
Unampata yule. Unamfahamu.
Na swala hilo lilifanya kusambaratika kwa familia ya nani? Familia ya mzee Sagilu ilisambaratika kwa sababu kuanzia pale Mashauri aliona hawezi akaendelea kuishi, akakataa kwamba wewe si babake. Kwa hivyo mtu akiasha kusema kwamba tayari wewe si mzazi wake, amekukataa akakukanya kwamba wewe si mzazi wake, imefika kiwango ambacho ameumia zaidi kupita kiasi. Kwa hivyo ukatili upo na unajitokeza. Kitendo cha mtu kuwa binafsi, kiwango cha kuchoma makazi ya watu ndiposa wafurushwe ndio upate ardhi ile, na ardhi yenyewe si ya kwako, huo ni ukatili. Kwamba unatafuta mbinu ya kumiliki ardhi ambayo si yako kwa njia yoyote ile. Wale wazazi ambao waliwauza watoto wao katika madanguro kwa sababu ya kupewa pesa ndiposa waende wafanye, wale ni katili.
Wale ni wakatili.
Mzazi, mama zao, wanasema ni mama zao walifanya hivyo. Mama yako mzazi anakupelekaje katika biashara ya kuwa kahaba? Hata yule sihaba
Anayewanunua wale watoto.
pia ni wakatili. Sihaba yule ambaye ndiye anamiliki ile biashara na yeye ndiye anachukua hawa watoto akiwatumikisha na kuwafanyisha ukahaba, huo ni ukatili wa hali ya juu. Naam.
Mambo yamezidi kuchemka, ukatili unavyozidi kuendelea. Na mwanafunzi ufahamu kwamba maneno mengi, majibu ambayo utapata kwamba una au maswali, una swali unapoulizwa utagundua kwamba majibu mengi ni wewe tu kuweza kuelewa kunaelekea namna gani.
Naam.
Kwa maana utagundua mifano mingi ambayo tumetoa yanazidi kufanyika, lakini yote yanaweza kuwa majibu kwa maudhui kadhaa ambazo utakuwa unaulizwa. Na mbingwa kwa ukatili, bado tukizidi kuendelea kwa ukatili, kuna yule mke wa mtemi ambaye alikuwa anafanya, amechukua jengo la serikali na kuanza kufanya kujiwekea.
Naam. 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 Naam.
Je, hilo mbinu tunaweza tukasema pia ni ukatili kwa serikali ama kwa wananchi wa kawaida?
La. La, sasa hiyo haiwezi kuwa ukatili, lakini ni Moja ni uongozi mbaya, kwa sababu amefanya hivyo kwa sababu ya nafasi yake.
Uongozi mbaya
Pili ni ufisadi. Yeye ni fisadi tu. Amechukua rasilimali za umma na anazibinafsisha. Kwa hivyo pale aidha uzungumzie uongozi mbaya au uzungumzie nini? Ufisadi. Kwa sababu yeye ni fisadi, ama tamaa na ubinafsi pia. Kwa sababu ni tamaa na ubinafsi inaweza fanya ujilimbikizie mali kiholela holela. Kwamba amechukua jumba ambalo ni la serikali akajilimbikizia. Huo ni tamaa na ubinafsi.
na ubinafsi,
Hatuwezi tukaiweka kama ukatili.
ukatili.
Naam.
Mwalimu anazidi kutuweka wazi. Hizi ni mifano ambazo nimekuwa nasema. Kuna mwingine ni kwa wale wanafunzi ambao tunasema kwa kimombo they think too far.
Wanaenda sana katika
Wanaenda sana katika kufikiria, wanajaribu kufunganisha visa vingi sana na kuvileta kuhakikisha kwamba kila kitu inaenda kwa kitu.
Naam. Kila kitu yeye ni jibu kwake.
Kwa naambia kwamba kuna wale wanafunzi ambao wamegundua kuna insha moja huo wako tunayo ile insha anailazimisha
Analazimisha mpaka iishe vile. Kisa ni kile kile.
hata kisa kile cha yeye kwenda msituni atakileta hata wakati wa harusi.
Naam. Sasa akipewa mdokezo anasema nitaiweka vipi ndio ingie? Lakini lazima niingize.
Ingie, lazima niingie msituni, lazima niingie msituni.
Naam.
Tulipokuwa tukimpeleka bwana harusi tulitekwa nyara tukaingizwa msituni.
Naam. Naam.
Sasa pale msituni ataanza mambo yake ya msituni, alivyoteseka, alivyofanya nini, hadi wakakutana na simba, wakatimuliwa mbio.
Naam. Naam.
Walipotoka, walipojikuta nje, wakakuta familia ya bi harusi wamewatafuta, na ikabidi kwamba haya amekimbia kuliko simba, alishinda simba.
Na ajabu ni kwamba anakimbia kuliko simba. Katika mbio hizi bado alishinda simba.
Ndipo kwa maana mlisema hakuna wakati mwandishi wa insha atasema kama alifariki.
Haiwezekani. Unaanza dunia na unaandika insha sasa wewe jamani, wewe ni hata inatakikana nikisaisha insha yako nipate uliaga.
Haiwezekani yeye kufariki. Hapo ndipo nilipofariki.
Nafaa kutoka mbio kwa sababu kuna pepo hapo.
Kuna pepo ameandika wale wanafunzi, andika insha kuhusu safari yako ama maisha yako shuleni. Vile vile bado utaandika tulipokuwa tuliamka asubuhi na mapema kabla jogoo aanze kuwika, tukaelekea mtoni kwenda kukoga.
Naam.
Kufika kule tuligundua upande wa pili wa mto ule ulikuwa ni msitu.
Naam.
Nikaona matunda nikasema wacha niende nikale yale matunda, na safari yako ya msitu unaanzia hapo hadi utakaporudi tena shuleni. Maisha ya shule haya kweli ya tabu.
Jamani.
Na mwalimu,
Swali la siku pengine.
pengine tuangalie swali letu, kwa maana mwalimu alisema yeye amekutengea maswali,
Naam. Naam.
na vile vile sio kutenga tu, atahakikisha kwamba anakitenga anafanya.
Nikitenga nafanya mimi ni serikali ambayo inafanya, ndio hiyo sehemu.
Wacha tuone Kevin Kibet ametupa
Naam, sehemu ya cha ilikuwa tulileta kama sehemu ya cha pale, riwaya Nguu za Jadi, jibu swali la 4 au la 5.
naam
Hakiki mtindo wa mtunzi katika kifungu kifuatacho. Mangwasha aliwaza usiku kucha, hakupata hata lepe la usingizi. Starehe ya usingizi itoke wapi ikiwa vurumai na mahangaiko yale yalimwacha fukara? Hilo ni swali balaga. Mkata asiye na mbele wala nyuma.
nyuma
Aliwatupia jicho wanaye waliolala karibu naye. Kuna dukuduku pale. Hicho kilikuwa kitendawili ambacho yeye Mangwasha alihitaji, lakini kulitegua. Lakini hata akitegua salama itoke wapi? Kumbuka ile alama sita zile pale juu amesema hakiki mtindo wa mtunzi. Mtindo wa mtunzi pale wanataka nini? Vipengele vya kimtindo. Kwa hivyo ukiangalia vipengele vya kimtindo pale unaangalia katika kifungu hicho vipengele vipi vipo. Mangwasha aliwaza usiku kucha. Aliwaza. Kwa hivyo ni kitu ambacho kilifanyika nyuma.
kilifanyika mbinu rejeshi sasa,
Mbinu rejeshi au kisengele nyuma. Hiyo ni mbinu ya kwanza au mtindo wa kwanza. Hakupata hata lepe la usingizi. Starehe ya usingizi itoke wapi ikiwa vurumai na mahangaiko yale alimwacha fukara?
swali balagha
Hakujibiwa, swali balaga. Mkata asiye na mbele wala nyuma, swali balaga. Lakini pia kuna mbele nyuma, tanakuzi.
na nyuma
The use of two opposing words, tanakuzi. Aliwatupia jicho wanawe waliolala karibu naye. Kuwatupia jicho, taswira. Ukiwatupia jicho umewaona. Kwa hivyo taswira oni. Aliwatupia jicho wanawe walala karibu naye.
itakuwa lazima uweke taswira oni, au utasema tu taswira,
Wakati unapeana taswira lazima useme ni taswira gani. Mwanafunzi asifanye hiyo makosa.
akisema tu ni taswira
Lazima tuambie naam ni taswira gani. Kuna hicho kilikuwa kitendawili. Unaona sasa kuanzia pale karibu naye kisha kuna dukuduku. Kwa hivyo ni mdokezo.
dukuduku hapo
Kuna baadhi ya maneno yameachwa.
ameachwa,
Maneno yakiachwa, mdokezo hujitokeza katikati peke yake. Haiwezi kuja mwanzo wala mwisho. Inajitokeza katikati ya kauli. Mdokezo siku zote ni katikati ya kauli. Iwapo hizo alama za dukuduku, naam, iwapo hizo alama za dukuduku ziko pale mwanzo, tuweke dukuduku kisha sema Mangwasha, si nini?
wakati inakamilika
Mdokezo.
sio mdokezo,
Iwapo tutakuja pale mwisho, Tuseme kwamba salama itoke wapi na tuweke dukuduku, haiwezi kuwa mdokezo. Mdokezo ni mdokezo tu kama mbinu iwapo inajitokeza katikati ya kauli.
Ipo katikati.
Aya, kuna lakini takriri. Neno lakini limerudiwa. Halafu kuna pale hicho kilikuwa kitendawili ambacho yeye Mangwasha alihitaji kutegua. Kuna stiari au jazanda. Hicho kitendawili ni kipi?
Ni kipi sasa?
Kinarejelea kitu fulani. Hizo alama 6 nimekupatia zaidi ya 8 vipengele vya kimtindo. Swali la bali linasema
Jamii ya nguu za jadi
jamii ya nguu za jadi imesawiriwa kama jamii iliyotawala. Kuna kosa la chapa pale, inafaa ikuwe iliyotawaliwa na ufisadi kwa kiwango kikubwa.
iliyotawaliwa na ufisadi kwa kiwango kikubwa, thibitisha.
Thibitisha. Ni kama kuambiwa tu maudhui ya ufisadi. Kwa hivyo anafaa tu arejelee maudhui ya ufisadi pale, atuambie namna ambavyo ufisadi unajitokeza na ataje wahusika. Zungumzia wale watu ambao ni wafisadi. Mitandao ya kifisadi ni akina nani? Mtemi Lusilia yupo pale, Nanzia yupo pale.
Na inaonyesha kwamba ulivyosema kwamba mwanafunzi awe makini, kwa maana siku hizi hakuna swali la moja kwa moja.
Naam. Naam. Moja kwa moja halipo.
Ndio
Halipo. Lazima mwanafunzi aweze kufikiria. Hamna mtu atakuja kuambia tu eleza maudhui ya ufisadi. Ah, la hasha.
lazima mwanafunzi awe makini.
Lazima naam, awe makini na asome, aelewe kitabu. Asipoelewa kitabu atachemsha. Sasa unaona kama pale wale watu ambao wanarejelea katika ufisadi wanajulikana, unawarejelea wale. Swali la 5 linasema kwamba wazo alama 14, kwa hivyo hoja 14.
Na ni alama 14, na ni alama ijulikane.
Hizo ni hoja 14.
Kwa maana ulikuwa umetuambia kila hoja alama moja.
Hoja alama 1. Naam.
Mwanafunzi, wewe mwanafunzi mzembe wa kungoja tu kwamba mwalimu Brian Witkins atatuchangamshia wakati gani, amechanganua, amezidi kutupatia, utaumia.
Utaumia. Atakuja kupatia hoja. Hamna kitu kama hicho. Ataumia. Wazo sasa likamtaka asimtie mumewe akilini tena. Amsahau kama vile mtoto alivyosahau titi la mamaye.
Alivyo
Muktadha wa dondoo. Wanafuatuambia haya ni maneno ya nani? Haya ni maneno ya msimulizi ama mwandishi. Anakuwa anarejelea nani? Mangwasha. Mangwasha alikuwa wapi? Kanisani.
Kanisani.
Nini kilikuwa kimetokea baada ya Mangwasha kulisoma barua ile aliyoipata katika mkoba? Mangwasha alikuwa amesoma barua ambayo ilikuwa barua ya mumewe ambaye ni Mrima. Sasa baada ya pale ndio wazo likamjia. Sasa amsahau mumewe kabisa. Sasa unaona lazima ujieleze vizuri kikamilifu, kama sivyo zile maneno utapata. Na nimesema unaziandika kama hoja. Hoja ya kwanza, haya ni maneno ya nani? Kwa hivyo unasema haya ni maneno ya msimulizi au mwandishi. Kirumi ya pili, mwandishi au msimulizi anamrejelea Mangwasha. Kirumi ya tatu, Mangwasha ambaye anarejelea huyu yupo wapi? Mangwasha alikuwa kanisani au katika kanisa fulani. Sehemu ya ba, anayerejelea katika dondoo hili ni Jasiri. Thibitisha kwa hoja 6.
Thibitisha kwa hoja 6
Wewe umezoea kuandika sifa za muhusika.
sifa za Musa.
Leo umepewa sifa moja. Tayari ushaambiwa ni jasiri. Sasa ni wewe tupatie hoja 6 za kuonyesha kwamba huyu mtu ni jasiri.
Elezea sasa za kuthibitisha kwamba ni jasiri.
Ni jasiri. Utaumia usipochunga. Huyu ni Mangwasha, naam.
Usiposoma, sema usiposoma, sio usipochunga.
Huyu ni Mangwasha na Mangwasha anajijua. Ni jasiri. Vitu gani inaonyesha Mangwasha ni jasiri? Unazijua kwamba vitu vipo vingi. Yeye
Kutembea na wanawe kwanza, kuchukua
kuchukua barua kwanza kuchukua barua katika afisi ya Chifu Mshabaha na kwenda kuzipiga chapa na kuzirudufu pasi na kuangalia hatari ambayo alikuwa anakumbana nayo.
hapo ni ushujaa.
Ushujaa. Yeye kumwambia Mbugulu kwamba ataenda majani kutafuta mumewe Mrima.
Ushujaa.
Ushujaa. Yeye kusimama, naam.
Mahali kulikuwa kunaelezwa hapa hakuna nafasi ya mwanamke hapa.
Yeye kusimama na kuzungumza mbele ya hadhira ama mbele ya watu, yeye japo alikuwa mwanamke, ushujaa.
Ushujaa bado
Ushujaa upo mwingi sana. Sehemu ya cha inasema kwamba jadili jinsi swala la usaliti linavyojitokeza kwenye jumuiya ya nguu za jadi, alama 10.
linavyojitokeza kwenye jumuiya usaliti. Sasa
Sasa hapo unafaa urejelee maudhui ya usaliti. Alama 10 inamaanisha ni hoja ngapi? 10.
hoja 10.
Kwa hivyo jikite, tafuta hoja 10 za kuonyesha kwamba kuna swala la usaliti ambalo linarejelewa katika riwaya Nguu za Jadi. Sasa mwelekezi, labda wale ambao wapo nyumbani wanatazama, anaweza wakawaonyesha kuanzia mwanzo tena.
Karejesha juu.
Angaa kuna mtu najua sasa hivi anang'ang'ana kutafuta namna ya kupitia, lakini nadhani sisi tumekamilisha pale.
Tafadhali Kibeti, tutakuwa unairejesha juu kidogo, mwanafunzi aweze kuelewa. Yeyote mwanafunzi mwanafunzi ambaye angetaka kuna kili chini, lakini sio vizuri kuna kili, ni maneno ni mengi hapa, maswali ni mengi, piga picha na inakuwa rahisi, wewe utaweza angalia baadaye.
Apige picha tu. Naam. Atajiandikia mwenyewe ndio, apige picha alafu inakuwa sawa.
Ikumbuke ni mtihani wa mwalimu Brian Witkins.
Yeye ndio mwalimu ambaye amekutahini na vile vile amekupa majibu. Sasa ni wewe mwenyewe uangalie na uangazie na ukumbuke kwamba mwalimu wetu siye mchoyo.
Naam.
Kila wakati pia anatupa nambari yake na kuhakikisha kwamba unaweza ukamfuatilizia kufuatilia ili kujua kama umepiga chenga au upo ndani, lakini utapiga aje chenga na umepewa majibu tayari.
Naam. Naam. Naam, haiwezekani, haiwezekani.
Na mwalimu, pengine ya kukamilishia wanapozidi kuandika,
Naam. Naam, kukamilisha ni kwamba nadhani tumefanya kazi nyingi sana na mimi nashukuru dawati la lugha na kushukuru Hiran kwamba kazi ambayo tumefanya hapa kwa vitabu, tumefanya kazi nyingi sana.
nishukuru mara mbili
Nadhani ukiangalia kimsingi tulipaswa tu kuelekeza watu kiharaka haraka kiujumla, mtu tu ajue kwamba kitabu kinachukua mkondo huu na kadhalika. Lakini sisi tumeamua ni kama tunakufundisha darasani, tumekufunza, tukakupatia vigezo vyote, malengo na shabaha ambayo unastahili kupitia. Kwa hivyo naam, kwa hivyo sisi nadhani tumefanya kazi nzuri, lakini sisi kama walimu huwa tunasema sisi huwa si wachoyo.
hadi umepewa mpaka mtihani.
Tunafanya sehemu yetu. Mungu naye atafanya nini? Atatuzidishia kule mbele. Kwa hivyo tumefanya kazi yetu. Huu ndio muda wa kuzungumza na wanafunzi muhula wa pili. Nimekuwa shule kadhaa. Shule kadhaa sana tumezungumza na wanafunzi. Wale watu ambao wanangoja muhula wa tatu, mimi sitakuja shule yako muhula wa tatu.
Ni muhula tu wa pili,
Sitakanyaga muhula wa tatu. Muhula wa tatu ndio nije, alafu mtihani uje, alafu mseme nilikuwa na mtihani, siji muhula wa tatu.
lakini bingwa si una mtihani?
Siji muhula wa tatu. Kwa hivyo ukitaka kunialika nitafute kwenye nambari ya simu.
Huyu mwalimu wetu wakati ana mitihani anapeana muhula wa pili. Walimu mumesikia na wanafunzi, muhula wa tatu anaogopa kukamatwa akiwa na vibunda vya mitihani ya kitaifa. Lakini fahamike kwamba ni utani tu. Mwalimu wetu ni mwalimu ambaye anatufaa na mitihani ambayo unaona kila wakati yeye anatuwekea, tunaweka kwa kiwambo, ni mtihani ambao amefanyia utafiti yeye mwenyewe, ameketi chini, ameandika.
Naam. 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 Naam.
Hautapata popote mtihani kama huu. Ni mtihani ambayo yeye na wanafunzi wake wanafanya kama mwalimu ni jukumu lake la kuwapa wale wanafunzi mtihani, na amechukua hatua hiyo ili kutufaa pia sisi ambao kwa maana sisi pia ni darasa lake.
Naam. Naam.
Mwalimu, ulikuwa umesema nambari yako na watakavyokupata
Ni 0712366332, 0712 366 932, 0712 366 932. Nipate katika barua pepe oderowithbrian@gmail.com. Watu wengi ambao huwa tunawatania mitihani tunatuma kwenye barua pepe. Kwa hivyo ukinitafuta pale kwenye barua pepe, labda unahitaji utahini, tukutahinie karatasi pengine ya mwigo, karatasi ya kuandaa wanafunzi na kadhalika, tutakushughulikia hiyo kazi, tukutafutie karatasi ambayo ina shabaha na lengo. Tutalenga ndani ya NEC tuone kwamba baada ya kutahini mtihani linalenga nini haswa, tutafanya hivyo. Katika mitandao ya kijamii nipate kwenye Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, majina ni yale yale, Brian Witkins katika sehemu zote zile. Nadhani sina la ziada ndugu Hiran kufikia pale.
kule TikTok mahali unatingizia mauno, ulisema nakupata nini?
TikTok bado ni Brian Witkins bado tu kwenye TikTok, lakini kwenye TikTok ni kuangalia tu masuala ya Gen Z wanafanya nini, na mimi nikiweka kitu pale ni kuonyesha uongozi mbaya
Pengine ni kutuma ujumbe.
na kuongeza tu ya kuonyesha uongozi mbaya. Kama naweza chukua kama msiba wa kujitakia niweke pale uongozi mbaya tukiwa tumechambua hapa. Mimi sijafanya makosa yoyote jamani.
Ni mwalimu wetu wa fasihi, mwalimu ambaye anatukuza kila kuchao.
Naam.
Sisi ni watani wa jadi na utani wetu unafungamana kwa masuala ya elimu.
Naam.
Ukisikia namtania kwamba alikuwa hapo Mombasa, amekuwepo Mombasani, si utani, amekuwepo, lakini kwa maneno yake fiche, sijajua kama alikuwa amepeleka hela kule ndio ya kuzidi ama kuzidi kupeleka petroli ya kuzidi kuwapa mchecheto wale vijana wa Gen Z.
Naam. Naam. Naam.
Lakini tunatumaini mwalimu na walimu wanafunza, ndio maana wamepewa kibali ya kufunza.
Naam. Naam. Naam.
Ana cheti cha kuhakikisha kwamba anapokuambia mambo ya fasihi, na fasihi tunazungumza kwa maana fasihi ni kioo cha jamii, na hapa ndipo tunapata uhuru sana. Hata mimi saizi wakitukua maafisa wa polisi wakija hapa tunasema ni fasihi, na wana uwezo, wameidhinisha, imeidhinishwa na serikali, inafunzwa shuleni.
Naam, ni fasihi. Na wameidhinisha na serikali. Ndio maana mimi naifunza, ina nembo ya serikali.
Asante sana bingwa, tunashukuru sana kwa kutenga muda wako.
Naam.
Najua msimu huu wa pili michezo kwa shule zetu vitu vingi sana. Ndio hii ratiba yako sio ratiba nyepesi, lakini unapata muda wa kutenga muda na kuja kuwafaa wanafunzi katika kipindi chetu cha dawati la lugha.
Naam.
Na tunasema unapoenda Arusha, lakini kama Mombasa ulienda na kuniletea tu madafu hukuleta Arusha, nitakutuma kweli, utaleta chochote?
Naam. Mimi nilisema tangu nije magharibi hapa sijakula kuku, lakini ninaishi na watu ambao wanafuga kuku huku.
Lakini nasemekana ulifufuka. Tukitoka hapa kwa tetesi ambazo pengine umeweza kukusanya, umeona hapa tunaweza kula kuku wapi?
Hapa sijui kwako nyumbani,
Si tunakuulizia kwa maana wewe ndio unahisi kwamba hujala kuku.
si nyumbani.
Tunajaribu kuuliza ni wapi umesikia kwamba kuku anapikwa?
Hapana, nyumbani una kuku bana, usiwe hivyo.
Wale ni wa nyumbani, wangu ni wa nyumbani.
Si ndio? Mimi nakuwa mgeni tu na simalizi kuku mmoja tu jamani, tunakula tena wote, mmoja tu.
Sasa ndio tunasema ni ukatili na ulafi, sababu nyingine na ubinafsi wako unajaribu tukitoka hapa wacha nimtafute na hela leo, na hela tunaenda kumpeleka ale kuku aye aji bwana, kama insani wa nyumbani anakuja kufanya nini upande ule wa kula kuku?
Ni ukatili na ulafi na ubinafsi. Naam. Na Kibet pia anakuja, sivyo?
Tunatoka hapa na mwalimu Brian Witkins tunaenda kula kuku, alafu afurahie maisha. Kili deni tutalipa.
Naam.
Ndio maana ametoka Mombasa akafika Mtito Andei akaamua kula madafu yangu alikuwa ameniletea.
Naam.
Kwa maana alihisi kwamba hajala kuku na mbona aniletee madafu. Hao ni wale watu wanalipiza mabaya kwa mabaya. Ndio mimi namwambia leo simlipe mabaya kwa mabaya, wacha nione, ndio ili wakati mwingine niwe na muda sana wa kuhakikisha kwamba pia nitakuwa nikimtuma na akose kuniletea namshambulia moja kwa moja. Asante sana mwalimu.
Shukran.
Naomba wakati mwingine tutakapokutana tutazidi kuendeleza fasihi na lugha, kukuza lugha. Ni mwalimu mzuri pia vile vile kwa upande wa sarufi. Ametufaa kwa awamu zote mbili wakati fulani. Katika awamu ya kwanza tumekuwa na mwalimu mwingine kutoka shule ya Marel, na sasa tuko na mwalimu kutoka Moi Girls Kamusinga. Ukaona mwalimu anang'arang'ara, wale walimu wanafunza shule ya wasichana, lakini wavulana wanavaa tu, bora wamekuja darasani. Kevin Kibet, asante sana kwa kufanikisha kipindi hiki. Hadi wakati mwingine tukutane Jumamosi inayokuja. Mchana mwema.
Yote endelea na. Bana.